E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Siku ya jana bwana alikuwa na show yake Tabata, wanaita ni bata, ilikuwa inaita ni bata la Disemba pale viwanja vya Leaders Club. Bata la Disemba pale viwanja vya Leaders Club, na kiukweli aliweza kuua sana. Kuna video hapa mbalimbali ambazo zinamuonesha bwana Zuchu akiwa kwenye show yake, na hapa bwana alikuwa akipiga wimbo wa ngoma ni antena hiyo mzee, unaona bwana kama banda mzuka. Haya bwana, so ni bata la Disemba na mashabiki walikubali vibe la Zuchu. Watu walienjoy, watu walifurahi. Unaona bwana, naona kama wanapa ndo mizuka. Anasema lazima irudiwe sababu imetoka tena. So nitakuwekea by the way video utaziangalia ambavyo Zuchu alikiamsha kweli kweli on stage, the queen herself. Na hapa bwana, comment za watu mbili tatu na nini, wacha nikusomee chap chap. Yasa kwamba hatutasikiliza hizo takataka tena. Kwa nini huyu ameandika hivi? Yakasa kwamba mi nasikiliza tu sana tu. Zuchu anatokea Coastal Region huko Tanzania. Mimi natokea Mombasa. She is representing all the Eastland girl. Anasema kutoka East Africa, we sema tu ikutoke. Sasa kwamba sasa unamlilia nani hapa? Kasikilize kwaya zenu huko Kenya. Bye, okay. Kwa huyu hapa ni Mkenya. Yeye amekuja na kudai kwamba hatutasikiliza tena hizo takataka zenu za kina Zuchu sasa hizo. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kusingizia cost hapa. Kasikilizeni manyimbo yenu huko. Kwa sababu kwamba enda andika kwa peji ya Willy Paul hii ujinga na sio kwenye peji ya Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa we mwenyewe takataka hata usiposikiliza huna hasara, kwamba hana hasara kwenda huko. Yakasema kwamba punguza makasiriko mzee. Kwa sababu kwamba umelazimishwa na unafanya nini kwenye peji ya hizo takataka? Kwenu wamejaa kwamba kwenu kumejaa mauaji na njaa na kudanganyana makanisani. Umekuja kwa Watanzania kutafuta amani. Anasema kwenda hatukutaki. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz anafaa mke anayejituma kama Zuchu na sio mke wa nyumbani. Kwa sababu kwamba nimetamani sana kukupa like 100 ila nimeshindwa, nikaishia kamoja tu. Kwa sababu kwamba hakuna show hapa jamani. Kwa sababu kwamba hapa ni makalio ya Willy Paul au anasema kwamba umefuata nini kwenye page ya Wasafi?
Mbona mmeishiwa kwa kwamba mbona mmeishia kuwa secret admirers. Anasema kwamba oya, nenda kwenye peji ya huyo mzee Pozee ukamrambe makalio, hapa hakuna makalio ya Pozee. Yakasema kwamba I don't understand you old man. Kwa sababu kwamba takataka wewe mbwa koko uliyekosa jalala. Mnajua kujificha kwenye Kiingereza tu ili hali mmejaa kwamba mmejaa mauaji, njaa na kuabudu wachungaji feki. Anasema kwamba huyu akaanza pia kwamba usiletee ujinga wako hapa. Huyu akasema kwamba by the way hapa ni Wakenya, baadhi wanakuwa wanajitokeza hapa wanamchana Zuchu na nini. Akasema kwamba anasema tunaokesha tujuane. Akasema kwamba wake ya au ndo wa Kenya wamekosa utamu huu jamani, wakaingiza ile panya, bora utamu wetu tuachia nyumbani sisi kama watu wako wa nyumbani. Kwa sababu kwamba aliyesema nyimbo za Zuchu zote zinaimbwa na watoto, naomba aje hapa aombe msamaha hadharani, maana hawa vijana ni wakubwa kabisa na wanaijua antena. So jamani, tuangalie video.